Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 3, tutaanzia penyewe tusome tufike 6.
Amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akamjibu, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Yule ambaye hajazaliwa ndani ya Yesu Kristo, kama hajakiri jamani, bado anabaki ndani ya mwili. Ezekieli 16 inatuambia kuhusu mwanadamu na damu aliyozaliwa ndani. Tumezaliwa katika damu tofauti tofauti. Damu ile ya ukoo, kila mmoja amezaliwa kwa hiyo, na damu ya ukoo ni mwili. Na kuna wakati nikakwambia, kazi si kwako kukataa baba yako aliyekuzaa angali hai, ama ukatae mama, ama ukatae ndugu zako, bali ni kuwaombea na kuwapeleka kwa Kristo. Maana upende usipende, ulizaliwa katika njia ya mwili na uko ndani ya mwili na sura ni yao, na bado wewe ni wa ukoo huo, maana aliyepanga ukoo ni Mungu. Hata nikikuuliza ukoo wa Yesu, Yesu pia alitokana na ukoo. Kwa hivyo kile ambacho kitakusaidia katika Ezekieli, licha umezaliwa katika hiyo damu na majina yake ile ambayo tumepewa ni mingi mingi sana. Ukipaki katika hayo majina mingi sana hiyo, utakuwa tu huko na huko, na hata hutasongea karibu na wai yote ushirikiane naye, utapaki tu huko kwa Baengele, kwa Baliuli, kwa Banani, kwa Banani. Lakini sisi tuko mahali hapa kwa sababu ya kitu kimoja kimetuunganisha na tu kimoja. Ndio maana Yesu alisema, nilipokupata ukikaakaa katika hiyo damu, haukukatwa kitovu, haukuwekwa chumvi, hakuna aliyekushughulikia, hata haukuoshwa, hata haukuondoshwa kwenye ile njia uliosaliwa. Nikakupata nikakuhurumia tu. Haleluya. Huruma za Mungu zingaliko, lakini bado watu wamebaki katika mwili, hawataki kubadilika. Na jambo hili wakati mkuu wa sheria Nikodemo alivyosikia ilimtetanisha. Awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Kwani atarejea katika tumbo la mama yake na azaliwe tena? Akili yake ilimwelekeza mtu ukizaliwa tu mara moja katika tumbo la mama yako imekwisha, hakuna kuzaliwa tena. Wapendwa, kulingana na Yohana 3:1 kuendelea mpaka 6, tunapata hapo jambo, kumbe kuna kuzaliwa katika mwili na pia kiroho mtu huzaliwa. Na ndiyo maana huwa tunasema ya kwamba Kristo akisha kukuweka huru, mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Na pia Biblia inatuambia wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, na si wana tu, bali ni wana wa Mungu. Kwa hivyo point what, jibu ambalo tunaweza kujibu Kornelio wa sasa wewe, sio Kornelio, Nikodemo wa sasa wewe, pia jirani wewe ndiye Nikodemo, maana najua unatetanishwa, na ningeuliza unazaliwaje, pia wewe ungenijibu ni vigumu sana. Kwa hivyo wewe Nikodemo, nikwambie jibu ndiyo hili ya kwamba tunapo weza kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, mtu umezaliwa na anakupokea. Ukikiri. Umesikia hapo kile amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili haiwezekani kuona ufalme wa Mungu. Ukamkiri ya kwamba Yote moyoni ukamwamini, ukazaliwa mara ya pili. Nikodemo, pokea jibu, mshangilie Bwana. Kama Kristo hangelikuja, hii mimba ni nani angebeba mpaka afikishe miezi 9 na atuzae kwa nani? Kwa Mungu? Ni Kristo. Kwa hivyo sisi tunapokiri, na ndiyo maana Biblia inatuambia mmoja akiokoka, mtu mmoja akiokoka, akiri Kristo ni Bwana, mbingu inasimama. Haleluya. Kwa hivyo hiyo tangaza msimamo. Umezaliwa ni kwa Mungu na utaishi kwa Mungu. Na ndiyo maana Yesu alisisitiza. Na wapendwa, pasipo kukaa katika maombi, pasipo pia kujazwa na Roho Mtakatifu, na uombe kila siku akusaidie kuelewa maandiko, hali ni ngumu. Marko 1:9 mpaka 11. Ubatizo wa maji mengi. Marko 1:9 mpaka 11. Yesu Kristo mwenyewe ambaye sisi tunazaliwa kwake, aliyebeba dhambi zetu zikakongomea msalabani, alitoka mbinguni akiwa mwana wa utukufu, lakini katika ulimwengu ili awe kielelezo chetu alibatizwa kwa maji mengi. Matendo 2:41. Cha kwanza inampendeza Mungu. Cha pili, Yesu Kristo alisema nini? Soma hiyo Matendo 2:41 tuone ni kwa nini tubatizwe. Kuna mtu amefika katika Matendo 2:41.
Inasema wale wote waliopokea ujumbe wa Petro kwa furaha walibatizwa, na siku ile waliongezeka watu wapatao 3,000.
Haleluya. Na hili jambo Yesu Kristo pia alisema tusaliwe mara ya pili. Umkiri Yesu Kristo, pia ubatizwe katika maji mengi, na pia ujazwe na Roho Mtakatifu. Na pia hapa nimetaja inampendeza Mungu na ina kibali. Na siku ile ambayo Petro waliweza kubatiza watu, imani ya watu iliongezeka na watu wakaongezeka zaidi. Inamaanisha mahali pale kulikuwa na nguvu za Mungu. Kanisa ambalo linahubiria watu wakiwaleta wakibatizwa, mahali pale kuna nguvu za Mungu, kuna kibali cha Mungu, kuna pendo la Mungu kwa karibu. Na pia wakati ambapo tunabatizwa tunainuliwa na Bwana, maana tumetimiza sheria yake. Bwana asifiwe. Kila lile ambalo Bwana amelinena ni vizuri tulitimize. Kama Yesu Kristo aliweza kufanya, akina Peter wakabatizwa, akina Philip wakabatizwa, hakuna chochote ambacho kitatuzuia. Ni vizuri tulete watu kwa Kristo na wabatizwe. Na ni wakati gani? Kulingana na neno hili, bora mtu aamini, asikie neno na aamini Kristo ni Bwana na ni Mwokozi, na umwelekeze sala ya toba na achana na dhambi na mambo yote. Hawananga time ya kutubu damu ya ukoo ya kwa kina mama yote, unioshe na dhambi zote. Kwa neno lako nimeamini wewe ni Kristo, na sasa nimekubali kubatizwa kwa maji mengi. Abatizwe, na wakati ambapo amebatizwa akae chini ya mafundisho. Mafundisho, neno la Mungu ndilo hufungua mtu macho na likamgeuza hatua kwa hatua.
Amen.
Hata wewe kuna kona zile ambazo bado haujakamilika. Umesoma, umesoma, na kila mhubiri anaposimama tunasemanga tu ni mapya, hatujawahi sikia hii. Tukiletako mhubiri atoke Naivasha, atoke Nakuru, atoke Uganda ama atoke Amerika, Hiyo ndio mtasema hatujawahi soma Mathayo. Yaani kila siku ni na mwanafunzi mzuri ni yule ambaye anaona neno kuwa jipya kila siku na kuchukua hatua na kulifuata. Kwa hivyo kuhusu ubatizo inamaanisha bora akili. Si tunaona Filipo na Towashi. Towashi alikuwa aliokoka kitambo. Walimhubiria akajua kweli. Na alivyojua kweli walivyosonga na akasema hata maji ndio hii maji mengi. Ni nini inanizuia? Akasema hakuna kizuizi. Si walishuka akambatiza. Na akamwelekeza. Anapobatizwa tunamwelekeza aende akae chini ya mafundisho. Hatubatizi mtu na aende akae tu nje ya neno. Tutakuwa hatujafanya kazi ya Mungu. Wakubatiza na ukae chini ya mafundisho. Usikose kanisani mpaka Yesu Kristo atakaporudi. Neno kumbe ndilo linafanya tuache dhambi. Hata ukilazimisha, inamaanisha ubatizo wa maji mengi haiondoi dhambi. Kiondoacho dhambi ni neno la Mungu. Wakati unakaa kwa neno, unakaa, si tulijifunza Ijumaa. Ukikaa kwa neno, ukae kwa neno, ukae karibu na Kristo, ukae karibu na Kristo, mambo yanabadilika. Vifo vinakutoroka tu. Hasira inakuacha tu. Masikini inakuacha tu. Kwa hivyo siri ni kukaa karibu na Kristo kila wakati. Lakini ubatizo wa maji ni thibitisho. Tufanye yale Kristo alifanya. Alafu ile ya mwisho, tujipeane kwa Mungu kabisa kabisa. Wakati wewe umesaliwa mara ya pili, jipeane kwa Mungu kabisa kabisa, wala usirudi nyuma tena kwa shetani. Na unapojipeana kwa Mungu, ujazwe na Roho Mtakatifu. Kwa nini tujipeane tujazwe na Roho Mtakatifu? Roho ni mwalimu. Roho ni mshauri. Roho ni mwelekezi. Roho pia ni pendo. Na Roho pia, Roho ni Mungu. Tuseme Roho ni mtu. Haleluya. Ama ni electricity. Una switch on na off. Wengine wanachukuanga Roho Mtakatifu ni kama radio. Wana switch on, wana switch off. Ama wao unachukuanga Roho Mtakatifu nini? Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni Mungu katika utatu. Ni uungu, ni Mungu. Sio radio, sio simu. Wapendwa, tukae katika mafundisho ya Mungu. Akituangalia mbinguni anashangaa. Kiangalianga vitu vingine yenye inafanyika hata Mungu anashangaa. Wana switch on. Na sasa ni wakati wa kunena kwa lugha. Nyamaza wote, haya twende. Luka wana switch on, wana switch off. Sasa tumenyamaza tu tunangoja masaa fulani, haya wana switch on. Tapa shandara baba, haya songa shandara baba, shandara baba, shandara kuria. Yes, yes, yes. No, no, no. Ndio maana ukisaliwa mara ya pili ni vizuri ujazwe na Roho. Roho ni mtu, tuseme ni mtu, ana umtu. Roho ni Mungu ndani yake. Sio radio, sio simu. Uweke password, utoe. Roho ana sense. Roho anasikia. Roho anaona. Si tunaona. Ukisema niko kiroho, utaona vitu. Yule amesaliwa mara ya pili na ajazwe na Roho. Ndio maana yani ujipeane kabisa. Ukijipeana kabisa kwa Mungu, utaendelea kumcha yeye kila siku. Na kwa sababu Roho ni Baba, Roho ni Mwana, Roho ni nguvu ndani mwetu, utakuwa na senses ngapi? Tano. Roho ana macho ya kuona. Na Biblia huwa inatuambia Mungu akamuona. Kuna mahali pia anasema Akaona. Mungu anasikia maombi, Yesu pia anasikia. Mungu akanena. Kwa hivyo Roho ananena, sio ndio uzuri? Ijipeane na ujazwe, uzaliwe mara ya pili, ubatizwe kwa maji mengi, hizo hatua zote pia ujipeane kabisa kabisa kwa Mungu, ujazwe na Roho Mtakatifu. Sense zote tano zitakuwa active, isipotee hata moja. Utaanza kuona vitu vikibadilika. Kama umezaliwa mara ya pili, bila shaka mambo yatabadilika. Utaanza kusikia sauti ya Mungu, utatembea na Mungu, utakuza vitu, utapokea ukuzo. Kila siku utatamani kuwa karibu na Mungu, na aliko Roho yote yanawezekana. Aliko Roho lazima tupone. Aliko Roho sisi ni wabarikiwa. Aliko Roho uwete unakimbia. Aliko Roho huduma inasonga mbali. Na ni kwetu Roho alikwisha kuja. Hatuimbi saa hii ni kwamba Bwana urumiraho Roho muyeti. Wewe zaliwa tu, jipeane kwa Mungu, Roho anakuja tu. Roho analipuka tu. Sasa kama saa hii bado tunaimba siku ile Yesu atakuja, tutaona Elia na tujazwe na Roho. Wewe umepitwa na wakati mambo, yaani uelewe mahali unatoka na kuenda. Lakini uzuri mahali hapo waimbaji mmeelewa neno, hamuimbangi mkitupeleka msituni. Roho yuko vile Yesu alifika tu mbinguni pap na akamtuma. Usimwache tu akae nje. Na usidanganywe ufikirie ni kwamba wanamluka hawafundishangi mtu. Unabii hawatrain mtu. Hiyo inatoka kwa Mungu direct. Na ni Mungu mwenyewe anakuchunguza na kuone huyu anafaa kupeleka message yako. Wewe ni mtume, wanakutuma. Usiongeze wala usiondoe. Kwa hivyo ukiwa na Roho, Bwana mwenyewe akuchunguze kwa sababu umezaliwa kwake na uko mikononi mwake, anajua kile ataajilia kwako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Kama bado hauoni vitu, jipeane kwa Mungu. Umezaliwa tayari wewe, jipeane kwa Mungu kabisa kabisa na ukubali ujazwe na Roho Mtakatifu, unaenda kuona vitu vya ajabu. Utasikia sauti ya Mungu kiajabu. Utakuza vitu mpaka utashangaa. Bwana atakupanua mpaka utashangaa na mataifa yashangae. Na kama umeonja uzuri wa kuzaliwa kwa Mungu na ujipeane kabisa kwa Mungu, hautatamani kurudi nyuma. Tulijifunza Ijumaa mambo yale ya kale ya mtu, ukiangalia roho itachafuka, itakuwa ni matabiko. Utaanza kujuta useme nilikuwa ninafanya nini? Na wakati ule sama zile za ujinga, wale wako katika dhambi ni sama zile za ujinga. Yeye naye anaona niko sawa. Akipiga mtu na mwage damu anaona leo ndio sasa nimefanya kazi. Na sisi nasi tukisamea mtu tuone tumesamehewa, hiyo ni kazi ya Roho. Unaona kweli leo kazi ya Mungu imefanyika. Ukisikia mwenzako amebarikiwa, kazi ya Roho ni raha yako. Hayo ndiyo Roho anapenda. Kwa hivyo hautatamani tena urudi kule. Utaendelea kujiuliza ukisema nilifanyanga nini? Na kila mmoja wakati anaonja uzuri wa Mungu, unazama usonge usonge. Ukishaonja unaanza kukumbuka peke yako, unasema nilipoteza muda ya nini? Nilikuwa saa yote nimeosha, nimeharakisha, hata nikikula lunch sioshi vyombo, naharakisha niende nikae kwa nani tuchapeko vitina moja mbili ndio nirudi. Nilikuwa mjinga kiasi gani? Na unarudi peke yako unasema Bwana asante kuniokoa. Kama si wewe, nakubaliana mwimbaji andinafwa baby. Na niwaambie kama wewe utaishi maisha ya haki, wale wamejazwa na Roho na wamezaliwa na Mungu wanaishi maisha ya haki. Ukweli miaka inaongezeka. Sijui hii message Bwana alitoa wapi. Wapendwa, bado Roho Mungu alinihubiria usiku akaileta. Niliamkanga tu nikisema. Na waleta point nyingine nikijichazia. Utaheshimiwa.
Amen.
Waliokudharau watakusalamia kwa heshima. Ataona mkono mmoja haitoshi, aongeza aishike iwe na nguvu. Yaani mambo hautaomba, hautaonga. Utaona tu vitu zikibadilika. Utapewa jina jipya. Vile ulivyo tu uzuri wa roho, yeye akiwa ndani mwako, afya yako inabadilika, unaanza kumeremeta tu. Roho ni mafuta, upako, unameremeta tu. Na watakapokuwa wanakuangalia nasema nakufananisha ama ni wewe. Kuna mwingine unamwambia umepotea, sio mimi. Yaani yule unaona hakuna haja nijieleze, umepotea sio mimi, mimi ni dada yake. Huyu Mungu ni wa ajabu. Na wapendwa, kumbe tusipojipeana kwa Mungu na tujazwe na Roho, miaka zetu zinapunguzwa tu. Vijana, jipeane kwa Mungu, muishie Mungu, kaa tu kwa Mungu, mtaishi miaka mingi. Wanaokaa kwa Mungu kwa sababu wamejipeana kwake, wamejazwa na Roho na wamepaki huko, wamezama huko, hawazeekangi rahisi. Tunaona wazee wa zamani waliokaa miguuni pa Mungu, Biblia inawataja wakaishi miaka 100 na 300 na si watu tunasoma Biblia, wakaishi miaka 150. Na saa hii watu hatukifikisha miaka 40, saa hii wazee wale wanaitwa wazee ni wamama wa miaka 35 na 40. Wazee wakongwe ni 40 years. Kiangalia kijana 40 years amoke so ruli. Awasio. Bora aoe tu pap akaja kusikulelo majukumu hayo. Anamuuliza baba, nini mbaya mwanangu? Maisha ni ngumu, vyuma vimekaza. Hatutaendelea kupunguzwa miaka tukichakaa chakaa. Siri ni wewe ukioa mke wako, songa karibu, mche Bwana, kaa karibu na Mungu. Mkajazwe na Roho, mumajazwe na Roho, mumuishie Bwana, mambo itakuwa tu rahisi, maisha itakuwa nywe. Na hakuna uzuri kama mkajazwe na Roho, mumajazwe na Roho. Roho mwenyewe atamfundisha, amfundishe vile anajibu mzee, amfundishe vile anahandle mji. Bwana Roho afundishe mume. Na wakati wanaenda kukaa kwa neno, wapendwa, kukaa kwa neno, sisi wote tunasoma neno, lakini Roho aliye ndani mwako akupanue zaidi. Kama hauna Roho utabaki tu na hayo machache, kwa sababu muda hautoshi. Na pia ukiwa na Roho atapenda, maana Roho ni pendo. Utapenda hili neno, utachukua nafasi ulifuatilie na Roho akufundishe zaidi. Hatutalaumiana. Na niwaambie wapendwa, nashukuru Mungu kama mume na mke wote mmelijua neno na kila mmoja amaanishe. Maisha yenu mtaenjoy siku zote. Niwaambie, ombea mke wako, ombea mume wako. Tamani mjipeane kabisa. Muombee ajipeane kabisa. Na kila mmoja asimame kwa laini yake na avute. Uvute tu kielekea kwa Kristo. Na Roho Mtakatifu asikuondokee. Nawaambia kile Bwana alichokusudia, maisha ya ndoa ni kuenjoy, ni kufurahi. Mtafurahi tu siku zote. Mwingine akauliza, kwani kwa nyumba unaweza kaa kwa nyumba upige story na mzee wako? Kuna mtu ana hiyo swali? Muulize wewe uliongea na mzee. Unaweza kaa wapate tu mnapiga story mkicheka. Atoke nje akupige story. Wewe nao utoke nje umpige story. Unao jamani. Wapo. Ni wale wamezaliwa mara ya pili na wamejazwa na Roho, wamebatizwa kwa maji mengi na wamejipeana tu kabisa. Una miss kama hayuko. Atakuja saa ngapi alipeleka story? Unakaa tu unachapa story mpaka kwa umekula saa Moja story tu mkicheka mpaka saa 6. Mpaka baadaye kila mtu aanze kung'orotako kwa kiti. Basi tuka, oh, kumbe ni saa 6. Amka tuende tulale. Amshika mkono hata tengano kakwata. Mtachambua injili, muimbe kwa tenzi. Wewe unaimba, yeye anajibu. Basi ndio mwambie unajibu, ajibu kwa hivi. Imba hivi, oh, umenifundisha, nifundishe. Muimbe, muombe, muanze kutafakari. Haleluya. Wako ni wale wamesaliwa mara ya pili na wamejipeana tu kabisa. Kwa hivyo ombea partner wako, ombea mzee wako, ombea mke wako. Mengi mengi. Mara nyingi huwa tunasema tumpeleke shule, tumpeleke Jumatano, tumpeleke kufunga, tumpeleke aishiko kwa mama kanisa huko, kwa sababu yeye ni mama kanisa. Kuishi kwa mama region, kuishi kwa deacon hakubadilishi dhambi yako. Ni wewe na ni wewe.
Amen.
Ni wewe. Ni wewe tu mwenyewe na uamuzi ni wewe. Na mambo mengine ambayo yamekukwamilia, usulubishe mwili wako. Uiambie wewe ni lazima. Ujiambie ni lazima. Wewe pepo, wewe kitu fulani utatoka ndani mwako. Uifunge mwenyewe na uilazimishe. Na ujilazimishe kugeuka. Kama wewe ni mwepesi wa kuongea, jifunze wakiongea, mwambie mdomo wewe unapanukanga haraka. Iume, iumie chini, iume tu iumie. Na kama macho utaangalia huko vile wamekuondolea macho, angalia. Na kama wewe ni mwepesi wa kusikia, alafu upelekee mawe na ujibu, funga, chukua kiraka weka kwa masikio haraka, sulubisha hiyo masikio. Geuka, usiendee hiyo njia. Lazimisha. Unatamani, kama unatamani kuna harufu ya mikate ama nini inafanya ukimbie kwa jirani, funga mapua. Usinuse. Muda fulani na Roho Mtakatifu, kwa sababu yuko ndani mwako naendelea kukaa kwa neno, itabadilika tu. Utaona vitu ni kama hauoni. Wapendwa, pasipo Yesu alituwasia mazuri, akasema siwaachi yatima, nitawatumia Roho Mtakatifu. Ukiwa na Roho Mtakatifu ndani mwako, utakuwa ni mtu tofauti. Na vitu yenye itakutendekea ni tofauti. Mambo yenye utayaona ni tofauti. Hautarudi nyuma rahisi. La sivyo ukitembelea karibu karibu na dhambi na huna hizo nguvu, ni rahisi kuanguka, urudi nyuma uanguke, uinuke tena ujaribu kusonga uanguke. Jamani, na hiyo utakuwa unamaliza muda wako. Kwa hivyo nimefafanua sana kuhusu Roho Mtakatifu, na hapo ndiko tunakwambia usiache. Bado Mungu ni Roho, Mungu ni Mwana, na Roho ndiyo nguvu yetu, ni mwalimu wetu, vinatusaidia sana. Haleluya. Wangapi hapa hawajakiri Kristo? Yaani kama haujakiri Kristo, kumbe tulisema kama hujakiri kwa kinywa na uamini hujazaliwa mara ya pili. Kwa hivyo kuelekeza watu wakiri Kristo ndipo wakae chini ya mafundisho ni lazima. Haleluya. Kila Jumapili wakati ambapo wageni wanasimama hapa, ni vizuri tuzoee kuuliza ni akina nani hawajakiri. Tuseme wameokoka, nasema ni akina nani hawajakiri kwa kinywa chao ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Hata kama alikuwa anaendanga kanisa mahali na mahali na aseme mimi, usiseme ni vizuri tumuelekeze, maana ufalme utampita. Na tunazoea kuuliza tena, wangapi ambao hawajabatizwa kwa maji mengi? Usidanganyike. Ama pengine walishauri wakati walikunyunyizia kwa kinywa wakasisitiza hautawahi batizwa tena. Kweli umeipata, ubatizo ni wa maji mengi. Kwa hivyo ubatizwe. Na wangapi hawajajazwa na Roho Mtakatifu? Watu wanajuanga tu Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha.